Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Pastor Gibson Elizeus.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa neema yake na upendo wake wa ajabu ambao ametuwezesha tumefikia siku ya leo ya tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka 2025. Ninakusalimia nikiwa katika kanisa la El Shaddai Pentecostal Church hapa Mbugani Geita. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Naomba nikupe ujumbe mfupi ambao nasikia msukumo ndani yangu niweze kushare na wewe. Ujumbe unapatikana kwenye kitabu kile cha Ezekieli sura ile ya 37. Inazungumzia habari za mifupa mikavu. Anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua katika roho, akanipitisha katika bonde. Anasema nikaona katika lile bonde kulikuwa kuna mifupa mingi, na ile mifupa ilikuwa ni mikavu sana. Anasema Bwana akaniuliza, je, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Anasema Ezekieli akamjibu Bwana akamwambia, wajua wewe Bwana. Anasema Mungu akamwambia Ezekieli aitabirie ile mifupa ili iweze kuwa hai tena. Tutasoma pale kuanzia ule mstari wa 8, mstari wa 5. Anasema Bwana Mungu akaiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunikiza ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenzio. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema Ezekieli akatoa unabii kwenye lile bonde la mifupa, akasema, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Bwana wa majeshi asema, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Anasema Ezekieli alipoanza kutoa unabii, mara ghafla kukawa na mshindo mkubwa kwenye lile bonde. Anasema ule mshindo ulipotokea likaambatana na tetemeko. Tetemeko likaitetemesha ardhi. Tetemeko lilipokuwa linatetemesha ile ardhi likasababisha tukio la ajabu. Anasema kila mfupa ukaanza kusogeleana na mfupa mwingine. Na maana kipande cha mfupa wa mkono kwa sababu ya tetemeko linaloendelea kinatetemeka, kinasogelea kipande kingine cha mkono, hatimaye mkono unajiunga, hatimaye vidole vinajiunga, hatimaye mguu unajiunga, hatimaye kichwa. Anasema akaangalia, nyama ikaanza kuota. Baadaye akaangalia tena na mishipa ikawepo, anasema na ngozi ikafunika. Anasema lakini hakukuwa na uhai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ezekieli anasema Mungu akamwambia auite upepo, akautabiria upepo, upepo ukaja ukawaingia, nao wakasimama, likawa jeshi kubwa. Naomba nisikilize, bonde la mifupa mikavu. Anasema mifupa ilikuwa imechakaa sana, imekauka sana. Hapa ni mahali ambapo matumaini yamepotea kabisa, ni mahali ambapo hakuna uhai kabisa, ni mahali ambapo hakuna uzima kabisa, ni mahali ambapo ukifika unaona unasema hapa haiwezekani. Labda watu walikuwa wamekufa kwa maelfu ya miaka au kwa mamia ya miaka iliyopita, lakini Biblia inasema hakuna jambo ambalo ni gumu kwa Mungu. Maadamu tu Mungu amesema mifupa hii itaishi, na ikaishi kweli. Maadamu Mungu amesema itabirie mifupa hii, Ezekiel alipoitabiria ile mifupa, ndipo ile mifupa ilipoishi. Nisikilize nikwambie, ni jambo gani ambalo unaona ni gumu kwako? Ni jambo gani ambalo unaona haliwezekani kwako? Ni jambo gani ambalo unakatia tamaa? Ni jambo gani ambalo limeonekana kama mifupa mikavu? Hii mifupa ilikuwa imekauka kabisa, hakukuwa na uhai, hakukuwa na dalili za uhai, hakukuwa na dalili za uzima, hakukuwa na matumaini kabisa. Lakini neno la Mungu linaleta uzima mahali ambapo hakuna uzima. Neno la Mungu linaleta afya mahali ambapo hakuna afya. Neno la Mungu linaleta uponyaji mahali ambapo hakuna uponyaji, mahali ambapo pamekauka, kwenye uchumi ambao umekauka kabisa, kwenye ndoa ambayo imekauka kabisa, kwenye imani ambayo imekauka, kwenye huduma ambayo imekauka kabisa, imekufa kabisa, hakuna chochote. Mungu akisema inakuwa hai, inakuwa hai. Ninakuombea mtazamaji wangu katika siku hii ya leo kwamba Mungu aachilie uzima, kwamba Mungu akapeleke uzima. Hii roho ya uzima Iliyopenya kwenye lile bonde la mifupa mikavu, ninakutabiria asubuhi ya leo katika jina la Yesu, ikapenye kwenye maisha yako hii nguvu. Hii nguvu iliyopenya kwenye hii mifupa mikavu ikasababisha uzima, ikasababisha vitu kuwa hai. Nguvu hiyo ikapenye kwenye uchumi wako katika jina la Yesu. Uchumi wako ukawe hai, imani yako ikawe hai, maisha yako yakawe hai, ndoa yako ikawe hai, biashara yako ikawe hai, chochote unachokifanya kikawe hai katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Ubarikiwe sana. Tembelea YouTube Gibson Elizeus TV. Usisahau kusubscribe, kushare kwa wengine, lakini pia na kucomment. Namba yetu ya simu 0746 291 638, 0746 291 638. Mungu akubariki sana. Ete tuone sasa.